Naam, shukran Benson Eustace kwa taarifa hiyo kutoka Kagera. Na sasa turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo wakati wa Tanzania tunaelekea kusherehekea miaka hiyo ya 60 ya uhuru, tunaelezwa kwamba wametakiwa kushiriki kufanya utalii wa ndani hasa katika kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka kwa lengo la kujifunza na kuona vivutio mbalimbali katika hifadhi za taifa 22 zilizopo hapa nchini. Nimekuandalia taarifa ambayo hapa studio inawasilishwa na Nura Mohamed.
Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA limezindua kampeni maalum ijulikanayo kwa jina la Bata Loote Porini msimu huu wa sikukuu za Christmas na Mwaka Mpya kwa lengo la kuhamasisha Watanzania kujenga utamaduni wa kutembelea hifadhi za taifa. Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo katika ofisi za TTB jijini Dar es Salaam kwa niaba ya kamishna wa uhifadhi TANAPA, kamishna mwandamizi wa uhifadhi kanda ya Mashariki Asteria Raphael Ndaga akabainisha dhamira ya TANAPA katika kuhamasisha matembezi ya utalii wa ndani.
Kama kawaida yetu, kila wakati huu kama huu mwezi wa 12 tunapokea Watanzania wengi katika hifadhi zetu, lakini pia na sisi huwa tunajipanga kutoa hamasa ili kuweza kuwashawishi Watanzania kutembelea hifadhi zetu za taifa Tanzania katika maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Kwa hiyo tupate nafasi ya kupumzika katika mapori yetu ya hifadhi za taifa Tanzania.
Asteria amesema kuwa lengo la TANAPA ni kutaka kila Mtanzania kuwa mzalendo na nchi yake kwa kutembelea vivutio hivyo na kuwa balozi wa kuvitangaza. Aidha, ameelezea kauli mbiu ya mwaka huu 2021 na maana yake.
Kauli mbiu yetu ya kipindi hiki cha Disemba tunaita Disemba 2021 Bata Loote Porini. Tuna maana kwamba vijana, wakubwa, wazee, familia tutembelee tukafurahie maisha ya porini.
Kwa upande wake, afisa uhifadhi daraja la kwanza Richard Hairi, hifadhi ya taifa Milima Udzungwa, amesema katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu, hifadhi za kanda ya mashariki pia wameandaa kampeni za uhamasishaji utalii wa ndani.
Kampeni hizi tumeziandaa kwa kushirikiana na mdau, kampuni ya kitalii inayofahamika kwa jina la Nesa Africa Safaris. Tunashirikiana na huyu mdau kwa ajili ya kufanya kusafirisha watalii kutoka kwenye miji mbalimbali, kwa mfano jiji la Dar es Salaam, mji wa Morogoro na mikoa mingine ambayo iko karibu na jiji la Dar es Salaam, ili kuweza kuwafikisha watalii katika hifadhi hizi zilizoko kwenye kanda ya mashariki, kwa maana ya hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa, hifadhi ya taifa ya Mikumi, hifadhi ya taifa ya Saadani, lakini pia hifadhi ya taifa ya Nyerere.
Hifadhi hizo nne zilizotengeneza kanda ya mashariki TANAPA ni hifadhi ya milima ya Udzungwa, hifadhi ya taifa Mikumi, hifadhi ya taifa ya Saadani na hifadhi ya taifa ya Nyerere.
Naam, shukran Nura Mohamed kwa kuweza kuwasilisha taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Rukwa Joseph Mkiritiki amewashauri wananchi wa kata ya Isunta na Kipindu wilayani Nkasi kujitokeza kupata chanjo ya kinga dhidi ya ugonjwa.